Yes, shukrani sana kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Karibu sana kwenye dakika 90. Hii ni Azam Sports 1 HD. Jina langu ni Kenedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu. Niko na Charles Abel mwandamizi, lakini pia niko na Msikula ama Leonard Msikula, lakini pia pamoja na Michael Fidel. Nitaka niseme Michael Msikula. Fresh, mngejijua wenyewe tu mbele kwa mbele, au sio?
Tungegawana majina.
Tuko vizuri, uzuri wake haizuru, au sio? Haya bana, kuna mengi sana ambayo yametokea kwenye ligi kuu ya NBC wiki iliyotoka kumalizika. Kuna michezo mingi sana mikubwa na ya aina yake, lakini ilikuwa ni hapa ndani ligi kuu ya NBC na hata pia michezo ya kimataifa. Tunafahamu CAF huko pia kuna shughuli hivi sasa, kila mmoja akipambana kuwakilisha vyema bendera ya Tanzania kimataifa kunako ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia pamoja na kombe la shirikisho. Sasa timu nne kama kawaida zinawakilisha vyema Tanzania kimataifa huko. Ligi ya mabingwa kuna timu mbili, lakini pia shirikisho kuna timu mbili. Tutakuja kutazama hapo mwisho, lakini tuanze na ligi mama ama ligi ambayo inaendesha kwa kiasi kikubwa soka la Tanzania na burudani kwa wanasoka, kwa maana ya ligi kuu ya NBC. Michezo mingi kweli kweli ilipigwa, na bila shaka ile visa ambayo tulikuwa tunaizungumzia kwa ndugu zangu wakina Charles Abel, wakina Leonard hawana mtu wa kumwaga. Wewe ukiondoka ndo la ya kukaa peke yako, uongo. Unaweza kaondoka ukasema nitarudi kesho au nitarudi kwa heri kwa
Wewe unajuaje?
Na anamwambia nani?
niaba za Mwenyezi Mungu.
Unajuaje bana?
Hapa namzungumzia Michael na Leonard.
Na anamwambia nani kama atarudi kesho? Si ndio nasema wanamwambia nani hata hakuna utaka kumwambia.
Na pengine kumwambia pia yupo. Inawezekana.
Wa kumwambia hayupo.
Inawezekana.
Hayupo bwana. Hayupo. Yaani Leonard pamoja na Michael wakiondoka kwao, wao ndo wanaamua nitarudi jioni au nirudi sasa hivi au sio nirudi kesho.
Wewe umejuaje?
Au nitarudi wiki ijayo.
Hata ile simu pengine ya utarudi saa ngapi?
Haipo.
Haipo.
Haipigwi.
Utakuwepo.
Ila kwa waandamizi.
Wako. Kina Chaz.
Asijataja jina mseto, kwa waandamizi.
Chaz.
Ligi kurejea kwao imekuwa visa. Walikuwa wanakosa sababu ya kurudi nyumbani usiku. Kwa hivyo ligi imerejea ya ligi kuu ya NBC. Sasa kuna michezo mingi sana ambayo imepigwa. Tuanze kwa kutazama mchezo mmoja baada ya mwingine na kuichambua kwa ufupi. Ihefu walianzia nyumbani wakimenyana na Geita Gold, na kubwa zaidi ni kwamba kuna mengi yalitokea kwenye mchezo huo, lakini kilichoshangaza wengi ni Ihefu kupasuka goli 1-0 akiwa nyumbani dhidi ya Geita. Pengine nianze na Charles Abel, mwandamizi. Wakiwa nyumbani Ihefu, moja kati ya viwanja bora kweli kweli ambavyo meneja wake amekula kula pesa zile za utunzaji bora wa viwanja.
Omar Marule bwana ya.
Yes, wameanza vyema sana, lakini mambo yamekuwa magumu kwa upande wao, kwenye upande wa kile ambacho wamekionyesha kwenye pitch. Shida ilikuwa wapi, walikwama wapi? Na ukiangalia baadhi pia ya nyota wao wapo, licha ya kuwa wachache wameondoka, wakina Chirwa na wengine, lakini tunaona wakina Akpan na wengine wapo pia bado na wanakipiga. Shida ilikuwa wapi na wapi walikwama kukubali kichapo cha goli 1-0 nyumbani?
Kennedy, mimi kwa huu mchezo binafsi, pamoja na kwamba ukiondoa matokeo, performance ya Ihefu ilinikosha. Walicheza vizuri, walionyesha kiwango bora, lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema tu bahati haikuwa kwa upande wao, lakini pia ubora wa safu ya ulinzi ya Geita Gold ikiongozwa na Eric Jola ilisaidia kwa kiasi kikubwa kupatia ushindi Geita. Sababu kuna michezo wakati mwingine unaweza usicheze vizuri lakini ukaweza kupata matokeo mazuri, kwa maana ushindi au sare, kulingana na ugumu wa mchezo ulivyo. Sasa kwa huu mchezo ukiutazama, Ihefu alitengeneza nafasi nyingi na performance ya goalkeeper kwa kiasi kikubwa ilichangia kwa kiasi kikubwa kuwanyima nafasi. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hawakuwa na kiwango kibaya sana katika mchezo huu, lakini naamini ubora wa kipa wa timu pinzani pamoja na safu yake ya ulinzi ulisaidia kwa kiasi kikubwa Geita kulinda ushindi wa bao moja ambao waliupata. Lakini kwa maana
Kwa tafsiri yako timu bora ilipoteza mchezo.
kwa mtazamo wangu mimi, ilikuwa ni yani hakukuwa walizidiana sana, lakini sio kwamba yani Ihefu walikuwa wamezidiwa sana. Hapana, ila walitengeneza nafasi vizuri, lakini mwisho wa siku ubora wa goalkeeper wa timu pinzani ukawapa ushindi.
Ukikuta unacheza mchezo unamaliza, anayesifiwa ama anayepewa pongezi nyingi ni mlinda mlango wako, basi una maswali mengi sana ya kujiuliza. Bila shaka Geita kwenye michezo inayofuata wanatakiwa kujitafakari zaidi, sio? Kwa ufupi, Charles mwenyewe
Unajua approach ya games inabadilika na wapinzani wanabadilika. Leo namna ambavyo walicheza na Ihefu wanaweza wakabadilika katika mchezo wao dhidi ya Mashujaa, kwa sababu pengine mechi ya Ihefu ndio imewapa sasa mwalimu darasa nini ambacho anakwenda kukifanya kwenye mchezo unaofuata.
kwenye michezo inayofuata.
Yes.
Haya, nirejee pia kutazama mchezo mwingine. Namungo FC walikuwa mzigoni dhidi ya JKT Tanzania. Tunafahamu JKT Tanzania wamepanda ligi kuu msimu huu na walioshangaza wengi, na pengine miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinatazamwa kwa jicho la tatu ni JKT Tanzania. Wameonja joto la jiwe kucheza championship, kupambana kurejea ligi kuu, na wamerejea, wanaanza na ushindi wa goli 1-0 wakiwa ugenini dhidi ya Namungo. Namungo anapasuka akiwa nyumbani na baadhi ya nyota wake muhimu wapo, lakini pia walioongezewa msimu huu.
Hawa nao walikuwa wapi, Msikula?
Mechi ya kwanza kwa upande wa kocha Cedric Kaze ikiwa ni kikosi cha Namungo anaenda kupoteza mbele ya JKT Tanzania ambao ni kwa daraja. Unaweza ukasema kitu ambacho kiliwasaidia JKT Tanzania ni kukubali kwamba wao wanaweza kawa ni timu ya pili kwenye mchezo. Kwa hivyo walikuja na intensity ya kutosha, kwa maana energy ya kutosha, walijituma zaidi kuliko Namungo. Kuna muda ulikuwa unaangalia Namungo kama alikuwa anaamini kwamba tunaweza tukafunga goli muda wowote. Sasa saa yoyote ambayo kwa nikisubiria wao wakaipata nafasi. Lakini pia uzembe mkubwa ambao wameufanya Naima na kocha, I mean golikipa wa Namungo. Na haya ni makosa ambayo yamekuwa akijirudia. Utakumbuka akifanya hivyo dhidi ya Yanga hapo kwenye uwanja huo wa Majaliwa. Ni miongoni mwa magoli ambayo yamekuwa yakitokana kutokana na uzembe wake. Kwa hivyo moja kwa moja ukiangalia kwenye huu mchezo binafsi unaweza kusema JKT ambayo iliweza kuwa na morali kubwa zaidi kuliko Namungo. Walijituma zaidi, walikubali kwamba tulikuwa ni timu ya pili kwenye mchezo, lakini hawakukubali kwamba wawe nyuma muda wote, kwa maana kwamba walikuwa pia wana press Namungo, lakini pia walikuwa hawafanyi makosa mengi. Ukitazama kwenye huu mchezo Namungo hawakutengeneza nafasi mbili za wazi na zaidi, hainakuwa na clear chance kwa upande wa Namungo. Kwa hiyo inakupa picha kwamba JKT Tanzania walikuja na mbinu nzuri ya kufanya defensive na wakaweza kupata matokeo bao 1-0 kutokana na mistake ambayo alifanya golikipa wao Nahimana.
Mzungumzia mistake ambayo alifanya Nahimana, pengine kwa ufupi, kipa mzoefu kama Nahimana mistake alofanya, kwangu mimi si mara ya kwanza kuona anafanya mistake ya aina hiyo, lakini pia bado yupo na anaendelea kuaminiwa na mwalimu. Hii ina tafsiri gani? Watu wa kumchallenge kwenye ile nafasi wanakosekana kwenye timu au mwalimu anamwamini kiasi cha kuona pengine mistakes ndogo ndogo? Kuna watu wengine ni kwamba anatokea kwenye matukio mengi kiasi kwamba makosa yake yanakuwa rahisi kuonekana, kwa maana kwamba kizuri anachoofa ni kikubwa kuliko kidogo ambacho ama ile changamoto ndogo ambayo inatokea. Nini hasa kinamfanya aendelee kuwa sehemu, aendelee kutumika na walimu, kuaminika na walimu? Kwa sababu ni mwalimu tofauti, lakini pia bado amemwamini licha kuwa tangu msimu uliopita changamoto kama hizi kwake zilionekana.
Yes, umesema ni kwamba ni mwalimu mpya lakini sio mwalimu wa goalkeeping, umeona. Na pia kitu kingine ukitazama class ya Naima na ukienda kuangalia wale ambao wapo chini yake, inaweza kawa hawana na ile fitness nzuri kama ambavyo yuko Naima. Ni miongoni mwa makosa ambayo yamekuwa akijirudia, na pengine ni swali kwake, pengine ni kwa nini amekuwa akishindwa kufanyia kazi makosa ambayo amekuwa akiyatenda. Ingawaje ni kwamba binafsi ni kutokana pia na kuwa kwenye comfortable zone, kwa maana haoni kama kuna goalkeeper ambaye anaweza kumchallenge pale kwenye nafasi ya kwanza. Pengine angepata ile challenge kwenye eneo la goalkeeper, kwa maana mabeki kulikuwa na makipa wawili ama watatu zaidi ambao wana uwezo mkubwa, angekuwa yuko anajifanyia kazi vizuri zaidi kwenye lango lake. Yeah.
Najaribu kuangalia pia mchezo mwingine wa tatu ambao ulikuwa ni gumzo kubwa kwenye michezo iliyopita ya ligi kuu ya NBC, hasa wiki iliyotoka kumalizika. Miongoni mwa michezo ambayo ilivuta hisia za wengi hasa wana Kigoma ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unawakutanisha Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar. Hawa ni majirani kwenye kale ka ukanda kao kale, ni majirani, lakini miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu kweli kweli kuonyesha kile ambacho wanacho baada ya kuwafanya vibaya Mbeya City ilikuwa ni Mashujaa, na wanampasua mtu goli mbili nyumbani, lakini si goli mbili ambazo ni za tunasema zile za papatu papatu, goli mbili za mpira mwingi.
Yeah, kanda ya ziwa na kanda ya magharibi.
Ni kama kuna ujumbe Mashujaa wanaotuma kwenye hizi mid table team na hata pia timu ambazo zinafanya vizuri, kwa maana timu za kwanza, za pili na za tatu hizi Azam FC, Simba na Yanga, sio?
Ni ujumbe tosha kwa timu zote za Premier League kwamba wao pia ni moja ya timu ambao wanaweza kuchallenge opponent ambao wanakwenda kwenye uwanja wa Lake Tanganyika.
Au ni nguvu ya soda?
Wamekuwa ni moja ya timu ambayo haifungiki kirahisi wanapokuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, na hilo wamelithibitisha kwenye michezo ya playoff, lakini pia wamethibitisha kwenye mchezo wao wa kwanza wa ligi wakifunga Kagera Sugar ambayo ina mwalimu bora sana kwenye nchi yetu, lakini pia ni Kagera ambayo ina wachezaji wengi wazuri. Kilichotokea ni kwanza nafikiri kuna nguvu ya ziada kwa wachezaji ambayo ipo pale, kwa maana ya kwamba ule umma ambao umekuwa ukijitokeza kuweza kuwa support, kuwapigia kelele ni mkubwa sana. Kwa hiyo ile support imekuwa ikiwaongezea hali ya kujiamini zaidi wachezaji na kufanya vizuri, lakini pia ni Mashujaa ambao si kwamba ni timu changa kwa jina, kwa maana ya kwamba kuwepo kwenye Premier League, lakini ina muunganyiko ama imebeba baadhi ya wachezaji ambao
Si sura mpya ligi kuu, sio?
ambao wamecheza ligi kuu, kwa hiyo wana uzoefu. Ni timu mpya kwenye ligi kuu kama timu, lakini ina wachezaji na benchi la ufundi ambao wana experience
Na wanayajua haya mashindano. Kwa hiyo kilichotokea ni ujumbe tosha kwamba kwa timu yoyote ambayo inakwenda kule isiende kwa mlengo wa kwamba hii ni timu ndogo ambayo imetoka Championship imekuja Premier League, bali waende wakifahamu fika na kuiheshimu kama moja ya timu nzuri ambayo inaweza kukupa game time ngumu kwenye dakika 90 za mchezo.
Haya, Mashujaa bana ni kama wana jambo lao, tuendelee kusubiri kwa sababu ni miongoni mwa timu ambazo wamepata ushindi. Nadhani baada ya ushindi ule wa magoli 2 kwenye ile mzunguko wa kwanza, kwa ukitazama kwenye msimamo unasema kama ngoma ikibaki hivi hivi itakuwa gumzo kweli kweli. Haya, mchezo mwingine mkubwa ambao ulikuwa unazungumzwa na walio wengi, Dodoma Jiji waliminyana na Coastal Union. Tunafahamu miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa inafuatiliwa na wengi ni huu hapa pia, Dodoma Jiji na Coastal Union. Kwa nini? Kwa sababu Coastal Union msimu uliopita walikuwa wanapambana kweli kweli kuepuka kushuka daraja. Vivyo hivyo pia kwa Dodoma Jiji walinusulika mwishoni kabisa kuweza kushuka daraja. Wengi wakisubiri kuona kwamba pengine msimu huu Coastal Union watakuja na nguvu ambayo itawafanya wasipambane sana dakika za mwisho za ligi kuu kuepuka kushuka daraja. Lakini pia vivyo hivyo ilikuwa kwa Dodoma. Lakini mwisho wa siku Dodoma Jiji wakiwa nyumbani katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, mchezo ulipigwa majira ya usiku na bila shaka ilikuwa ni saa 3 ile na kuendelea, wanapata ushindi wa magoli 2-1. Charles Abel mwandamizi, Manispaa ya Dodoma kama inanoga sana. Nini siri ya mafanikio?
Ukiangalia kwanza wameretain walimu wao wawili Melis Medo pamoja na Kasim Liogope, na wamewapa mwanya au uhuru wa kufanya transfer ya wachezaji. Kwa hiyo haina wachezaji ambao wamewaongeza kwenye kikosi, ni wachezaji ambao wanaendana na kile ambacho benchi la ufundi limekihitaji kutoka kwao. Lakini pia kitu kingine ni kwamba wale wachezaji wengi wameweza kufanikiwa kuwabakiza ambao walikuwa ni key player. Kwa hiyo hawajawa na kazi kubwa kuingiza kile ambacho wanakihitaji kwenye timu, kwa sababu hata hao ambao wamewaingiza ni wachezaji ambao kwa level ya timu za namna hii ni wachezaji ambao wanaweza wakaingia mapema na kwenda kushikana katika kile ambacho benchi la ufundi linakihitaji. Na nimeiona ni timu ambayo ina ile fighting spirit wamekiongeza kwenye timu, na nadhani hii ndio kwa kiasi kikubwa imechangia Dodoma kuanza kwa mwendo mzuri wa kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union.
Nikijaribu kuangalia namna ambavyo Dodoma walikuwa na performance hali ya juu kwenye huu mchezo, ni kama kuna jambo ambalo wanalitafuta mbali na hicho ambacho umezungumza cha una jambo la kuzungumza Michael?
Yani miongoni mwa wachezaji ambao walinikosha ni Meshak Abraham Mwamita.
Mwamita.
Namna ambavyo alikuwa anacheza ilikuwa superb sana kwenye akitokea upande wa kushoto. Alipiga mashuti matatu, kati ya mashuti ya matatu mawili, moja ilikuwa goli ambayo kwangu mimi ni moja ya magoli bora sana kwenye mzunguko huu wa kwanza, lakini la pili ilikuwa ni goalkeeper alisave na la tatu lilitoka nje, lakini performance yake ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo Melis Medo, kuna namna ambavyo kuna wachezaji ni kama walianza kupotea, ameweza kuwarejesha, lakini pia usajili ambao amefanya, amezungumza kina Raidhin Hafidh kutoka Coastal, kina Mtenje Juma Albano, umeongeza hamasa kubwa kwenye eneo la kiungo pamoja na wingi zote ya kushoto na ya kulia, kitu ambacho kimekuwa ni faida kwao. Kwa hiyo kama anaendelea hivi, fighting spirit ikae hivi, maanake wanaweza kufanya vizuri zaidi msimu huu.
Haya, tukimbie pia hapo, michezo ni mingi ya kuitazama. Mbali na Dodoma Jiji ambao waliweza kufanya vyema wakiwa nyumbani, Kagera ni kama wana shida na wameanza vibaya, unaweza kusema bila kupepesa maneno. Walikwenda pia nyumbani wakiwa ugenini wakicheza dhidi ya Ihefu wakapasuka pia goli 1-0. Wapi wanakwama? Kwa sababu wamesajili mwandamizi Charles Abel.
Unajua kwa mechi dhidi ya EF ukitazama Kagera almost timu nzima ilikuwa down na ufanyaji wa makosa ulikuwa na kiwango cha juu. Sasa pengine mimi naamini hali ya uchovu ambayo ilikuwa nayo imewaathiri kwa sababu walicheza game mbili tough ndani ya interval fupi. Unamaliza game Kigoma, wakawa na siku mbili ambazo ndani ya hizo siku mbili ujiandae, then ufanye rehearsal, ufanye postmortem ya timu, nini tumekikosa katika mchezo uliopita, then kufanya recovery na kufanya program ya mchezo unaofuata.
Wafike Mbeya.
Hizi ni vitu muhimu sana katika maandalizi ya mchezo kwa timu kutoka mchezo mmoja kwenda mwingine. Sasa interview ya siku ambazo walikuwa nazo ilikuwa ni ngumu kwao Kagera Sugar kuweza kumaintain vitu vyote, kufanya recovery ya mwili, kufanya programu ya kuijiweka sawa mwili, lakini pia kujiandaa, kuandaa mpango kazi wa mchezo unaofuata. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hii ni weakness ambayo Naona kama wenyeji EF walitumia vizuri kuweza kupata ushindi, kwa sababu ukiangalia apart from ile goli lilofungwa bado kulikuwa na madhaifu mengi hasa katika safu ya ulinzi ya Kagera Sugar, ambayo kama EF wangekuwa makini bado basi mchezo ungeweza kuwa umeielemea zaidi Kagera Sugar. Though wanarudi sasa, wameshamaliza michezo miwili, muda wanao sasa angalau kuweza kufanya recovery na kufanya postmortem ya nini ambacho walilack katika hizi michezo miwili. Pengine sasa tunaweza tukaiona Kagera Sugar mpya katika michezo inayofuata, lakini kwa ukiangalia michezo miwili ya mwanzo performance kama ya Mashujaa nadhani ilikuwa surprise kwao, pengine hawakujiandaa kukutana na surprise kama ile kwa Mashujaa, lakini mchezo dhidi ya EF, muda ambao wamekuwa wa kujiandaa na mchezo nadhani umekuwa limit kwao kuweza kujipanga na kufanya kile ambacho wengi walitegemea, pengine kuona wakifanya comeback baada ya kupoteza mchezo wa kwanza.
Michezo inayofuata. Haya, mchezo mwingine mkubwa uliowakutanisha Namungo FC wakimenyana na KMC, Namungo wakiwa nyumbani wakalazimishwa sare ya goli 1-1. Mbali na Namungo ambao tumewaona walipasuka dhidi ya JKT kwenye mchezo wa kwanza, mchezo wa pili ukilinganisha na walikotoka, mbali na kuachana na hicho kwamba wapo nyumbani ilibidi washinde, lakini angalau walimprove kidogo kutoka kwenye kudondosha alama 3 wakaokota alama 1. Swali langu kubwa lilikuwa ni kwa KMC. Miongoni mwa timu ambazo nilikuwa nazitazama kwa jicho la tatu msimu huu ni KMC, hasa kutokana na kufaidika pia na baadhi ya wachezaji ambao wamewapata kwa mkopo, wengine kutoka Azam FC, wakina Tepsi na wengine, lakini bado performance haikuwa ile ambayo wengi tulikuwa tunaitarajia kwenye vichwa vyetu kutokana na KMC ambacho walikuwa wamekifanya kwenye msimu wa dirisha la usajili. Shida iko wapi? Msikula.
Unaweza kwanza kumsifia Molin ambaye ni kocha mkuu sasa hivi wa KMC, ameweza kuibadilisha vizuri klabu hiyo. Ukiangalia jinsi ambavyo walimaliza msimu uliopita wakicheza playoff dhidi ya Mbeya City, lakini tazama jinsi ambavyo amekuja akaichukua timu, ameweza kurejesha mbinu ambazo pengine zimekuwa na faida kwa upande wa KMC. Tazama namna gani ambavyo wamecheza dhidi ya Namungo. Nafikiri mechi ingekuwa nafasi ya kwao wao kushinda kwa sababu ya aina ya mtindo wa mchezo ambao wameingia nao. Kuna muda walikuwa wanawabana kabisa Namungo kwenye maeneo ya kiungo, huku tukisema kwamba mara zote ukiweza kumdominate mpinzani kwenye eneo la kiungo una asilimia kubwa sana kwenye mchezo. Kwa hivyo moja kwa moja ukimwangalia Molin ameweza kuja kubadilisha kitu kikubwa sana kwenye kikosi cha KMC. Nafikiri msimu huu anaweza akaipeleka KMC kwenye nafasi ambazo walikuwa wanazitamani pia, ama katika malengo yao ambao wameyaweka msimu huu. Yeah.
Haya, miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa inatazamwa na wengi pia, KMC wakapata walau sare na kupata alama 1 baada ya sare ya goli 1-1 dhidi ya Namungo, na walikuwa ugenini. Pengine inaweza kuwa ni pongezi kwa upande wao, kwa sababu Namungo hii pia kuna namna ambavyo ilipambana kwa kiasi kikubwa walau kupata chochote baada ya kupasuka goli 1-0 kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya JKT Tanzania. Tutazame pia michezo mingine ambayo ilikuwa ikifuatiliwa na wengi. Mchezo mwingine mkubwa ulikuwa unawakutanisha Azam FC dhidi ya Kitayosce. Huu ulikuwa mjadala mkubwa kweli kweli, na pengine nianzie kwako Michael Fidelis.
Naam.
Ngoma haikumalizika na ni kutokana na idadi ya wachezaji ambao walianza, lakini pia na wale walioanza wenyewe au idadi yao wengine kupata shida.
Yeah.
Tuanzie kwanza huku nje, mpaka timu inafikia stage ama inafikia hatua watu wanalazimu kuingia pungufu uwanjani, kiachana na kile ambacho alikizungumza afisa habari wa bodi ya ligi Karim Boimanda, nini hasa ulikiona ambacho unadhani pengine kinakwama? Ni management ama ni uongo? Yani shida hasa iko wapi?
Shida ni uongozi. Kuna uzembe ambao ulifanyika. Naita uzembe kwa sababu inafahamika hizi taratibu za kuwasajili wachezaji kwenye TMS zinafahamika, transfer system zinafahamika, na wao kama Kitayosce walikuwa walikuwa championship msimu uliopita. Championship ambako pia mfumo huu huu unatumika. Yaani ligi zote hizi mbili zinatumia mfumo mmoja kuweza kusajili wachezaji. Maana yake wana uzoefu na hiki kitu ambacho msimu huu ama wakati huu wameshindwa kukifanya kwa usahihi. Kwa nini hawakufanya kwa usahihi msimu uliopita wakati wako championship? Walifanya kwa usahihi, lakini kwa nini imeshindikana awamu hii? Maana yake kuna uzembe ambao umefanyika, na uzembe inawezekana pengine unakuja kutokana na kwa mujibu wa wao wanasema taarifa ambazo zilikuwa zinakanganya, mara wamefungiwa kutokana na sakata la wao kutolipa wachezaji, lakini pia walikuwa na sakata la kutomlipa kocha, Wakafungiwa tena. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa vitu pengine viliwavuruga na kujisahau, concentration ya wao kuweka wachezaji kwenye system ikawa ndogo. Kwa hiyo tatizo kubwa ni management, na kama kulikuwa na changamoto hiyo, mimi naamini mkoa wa Tabora ni miongoni mwa mikoa ambayo ina malegend wengi kwenye soka letu, kwa mantiki ya kwamba wangeweza kuomba ushauri kutoka kwao.
Bana, naona umefika mbali kweli kweli mpaka kwenye malegend. Hebu Charles, kuna jambo moja ambalo natamani pia nawe pengine uligusia upate nafasi ya kuchangia mjadala. Ukijaribu kuangalia mpaka mnafikia hatua ya kucheza mechi, mchezo wa ligi, hamkutani, yani haikurupuki tu from nowhere kwamba tunakutana sasa hivi tunacheza mechi, hapana. Kuna process nyingi sana. Kuna kukutana na match commissioner, kuna pre-match meetings, ndio hivyo. Zipo ambazo haiwi siku ya mechi, pre-match meeting inakuwa walau siku moja, labda mkichelewa sana ambayo yatokea mambo mengine ndio inakuwa muda nanili. Lakini mpaka ngoma inafika wakati wa mechi, Charles, hali inatokea vile. Unadhani pengine kulikuwa kuna kuchukuliana poa ama kweli kwamba viongozi walikuwa hawajui hicho kinachokwenda kutokea au shida ilikuwa
Sasa wajui nini?
Kwa maana kulikuwa kuna kuchukulia poa, sio?
Taratibu za mchezo zinajulikana, Kennedy, kwamba kuna kikao cha pre-match meeting.
Na kwenye pre-match meeting na uhakika pengine kutokana na hii hali ilivyokuwa, manake huenda walikuwa wanajua, sio? Si kama walikuwa hawafahamu.
Yaani pre-match meeting ndio mchezo wenyewe unapochezeka. Yaani pale uwanjani ni kwenda kumalizia tu.
Pitch imeenda kumalizia.
Kwa sababu pre-match meeting utavaa jezi gani, nani anaruhusiwa, nani haruhusiwi, nani hivi na hivi na hivi, vyote vinajulikana kwenye pre-match meeting. Lakini wao sababu ambao wanaitoa ni kwamba wamezuiwa kusajili, si ndio? Miongoni mwa criteria za kucheza Premier League lazima uwe na timu ya vijana, si ndio? Unapewa nafasi ya kuwa na wachezaji watano kutoka kikosi cha vijana.
Cha vijana.
Maana yake ni kwamba kama ulikuwa na wachezaji 8, maana yake ulikuwa na option ya kuwa na wachezaji watano vijana, ukijumlisha na kuwa wangapi hapo?
11, 13.
13. Sio, umeelewa? Kama 13 maana yake hapo una possibility ya kuumia mtu wa kwanza, ukafanya sabu akaingia mtu, akaumia mtu mwingine, ukafanya sabu akaumia mtu, akaumia mtu, bado ukabaki na namba ya wachezaji ambao kikanuni wanaruhusiwa kucheza, kwa sababu kikanuni mchezo unachezwa iwapo kuna wachezaji wasiopungua 7 na wasiozidi 11 ndani ya kiwanja. Kwa hiyo sielewi ni nini ambacho wamekitumia kama sababu ya kusema kwamba walikuwa sijui wanapata taarifa zenye mkanganyiko, kwa sababu zuio la usajili alikubani katika usajili wa wachezaji wako wa kikosi cha vijana. Kwa hiyo nadhani uzembe, kwa sababu kama hadi siku ya mchezo wachezaji wako, kwa sababu walifunguliwa hiyo sala la adhabu, tulishaona taarifa imepata. Changamoto kubwa ni kwamba majina ya wachezaji wao yalikuwa hayajaingizwa kwenye mfumo. Sasa swala la kuingiza majina kwenye mfumo nao linahitaji mpaka tamko la FIFA. Kwa hiyo nadhani ni
Haya bana, ni maoni ya wachambuzi wangu Charles Abel pamoja na Michael Fideli. Mchezo mwingine mkubwa ambao ulipigwa wiki iliyotoka kumalizika na ulikuwa unafuatiliwa na wengi ni Mtibwa Sugar. Manungu Turiani palichafuka kweli kweli baada ya Simba kutua pale, na mchezo ulimalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 4-2. Mjadala mkubwa ni kwamba ni kama walio wengi walikuwa wanajaribu kuangalia kwa nini Simba anafunga goli mbili afu anaziruhusu mapema sana dhidi ya mchezaji mmoja. Hilo la kwanza, pengine tuanzie na hilo kwanza kwako. Sasa shida ilikuwa wapi?
Yeah, kutoka kwenye
Mnafunga goli mbili ndani ya dakika 10 alafu zinakuja kurudi faster sana kutoka kwa mchezaji mmoja.
yes, waliouliza hivyo wana logic. Ukizingatia safu ya ulinzi ya Simba ambayo haikuweza kuruhusu goli lolote kwenye michezo mitatu ya Ngao ya Jamii, kwa maana michezo miwili kwa maana ya nusu finali dhidi ya Singida Big Stars, lakini mchezo wa finali dhidi ya Yanga, kisha wanaenda kuruhusu magoli mawili ndani ya dakika 4 aliyofungwa na Matias, kwa maana ya kwamba wa Mtibwa Sugar. Nafikiri nafasi ambayo imekuwa ni ya mjadala kwa sababu gani? Eneo la ulinzi la Simba, ukitazama magoli ambayo yalifungwa, namba moja, mistake ambayo mimi nimeitazama ni mistake ya Che Fondoh Malone. Of course kama beki kuna muda mtu anafanya makosa. Kwa mfano ile goli la kwanza ambalo lilienda kufungwa baada ya kufanyiwa pressing nzuri ambayo alifanya Kevin Nashon, ni miongoni mwa viungo wa kabaji ambao walienda kuongezeka kwenye eneo la kufanya pressing, akachukua mali, na wakati huo ambao Che Fondoh Malone alikuwa na sababu ama alikuwa ana nafasi ya kucheza na Sadio Kanouté ambaye alikuja kuomba mpira chini, pengine angeweza kuanza naye, lakini yeye akatamani ku drive mali akapokonywa. Lakini pia na kosa jingine la goli la pili, unaona akienda kushambulia mbele, kwa maana kwenda kuongezeka nguvu kwenye ushambuliaji, alafu inapigwa mpira wa counter ambao pengine pia Shabalala kwa maana Mohamed Hussein angeweza kuruka mpira zaidi juu na kucheza. Kwa hivyo ni magoli ambayo hapana shaka unaweza ukagusa safu ya ulinzi kwa asilimia kubwa, lakini pia kwenye goli la pili kuna asilimia kadhaa za eneo la kiungo kwa maana kiungo kabaji, na hii ni kutokana Na mimi sijaona kama kuna connection kubwa kati ya Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Konote. Kwa maana bado hawajaweza kuwa vizuri zaidi. Nafikiri ndio maana unaona mwalimu baadaye akaja akamuingiza Mzamiru Yassin. Naona yeye ndio ambaye ameweza kukopu nao vizuri zaidi. Kwa hivyo hawa mimi naona ndio maeneo ambayo yalikuwa nao. Lakini pia kitu kingine cha msingi tuweze kuacha kusema. Tulizungumza kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya Simba kutufunga magoli kwenye michezo za ngao jamii. Lakini kwenye game dhidi ya Mtibwa tuliona watu wakifunga, kwa maana ya alifunga Jean Baleke, kwa maana pia Onana pia tumeona akifunga, umeona. Kwa hivyo nao Fabrice Ngoma, kwa tuliona kwamba nao waliweza kufanya kazi ambao walikuwa wanatamani washabiki wao waweze kuifanya.
Fabrice Ngoma
Yes.
Haya, kwa ufupi sana kabla tujatazama mchezo pia mwingine ambao Simba alikuwa mzigoni dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa ufupi sana, jibu tu kwa ufupi mwandamizi. Mtu akithubutu ama nimeona mwingine pia ajaribu kuhoji kwamba namna ambavyo goli lilifungwa la kwanza na la pili ambalo Simba walifungwa ni kama hawakuwaheshimu kwa kiasi kikubwa Mtibwa. Mohamed Hussein anasogea mbele zaidi, mtu anakuja anamzidi kasi anafunga. Shefono Malone pia anafanya mistakes ndogo, wanafungwa. Yuko sahihi?
Kwa mtazamo wake inawezekana yuko sahihi, lakini kwa mtazamo wangu I don't see kwamba ilikuwa ni kutoa heshimu Mtibwa, kwa sababu scenario ambazo amezielezea Leonard ni scenario ambazo zinatokea katika mchezo.
Kwa mtazamo wako wewe?
Goli la kwanza, possession ya mpira imemshinda Che Malone. Is not, sio swala la kusema ameshindwa kuheshimu. Bao la pili, unajaribu kuona mstari wote wa ulinzi wa Simba uliondoka kuwa na mchezaji kiongozi ambaye pengine angeclear kosa la mtu yoyote ambaye lingetokea. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni makosa ya kimbinu na lazima tu respect kile ambacho kimefanywa na Mtibwa pia. Yaani tusiangalie kwamba Simba kafungwa ikaonekana kwamba labda ni udhaifu wa Simba na sio ubora wa Mtibwa. So mimi nadhani ilikuwa ni
Kwa wakati tunamwangalia pia alofungwa, tazame pia na ubora wa mfungaji.
Yes, yeah.
Haya, mchezo mwingine mkubwa wiki iliyotoka kumalizika ulikuwa unawakutanisha Simba hao hao walikuwa mzigoni dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo ulipigwa katika dimba la Uhuru hapa Dar es Salaam. Kwa mara nyingine, Jean Baleke anaingia kambani na rasmi kwenye orodha ya mechi alizocheza zinakuwa ni mechi mbili za ligi kuu akifunga magoli mawili, lakini pia Moses Phiri anabahatika kufanya vyema na kufuta pengine ile kiu ama kufikia kiu ya walio wengi wana Simba ambao walikuwa wakimsubiri kwa hamu. Michael Fidelis, Jean Baleke mechi mbili magoli mawili. Kuna ujumbe wowote anatuma kuelekea kwenye mbio za mfungaji bora msimu huu?
ni mwendelezo wa kila ambacho amekifanya msimu uliopita. Wakati tunaanza ligi ungeulizwa kwamba ni watu gani unaanza kupredict kwamba watafanya vizuri kwa maana ya washambuliaji, usingeacha kumtaja Jean Baleke. Ni striker haswa. Kwa hiyo kufunga kwake bila shaka ni ujumbe kwa wenzie ambaye Faisal ambaye ana mabao matatu, lakini pia Antony ambaye ana mabao mawili. Ni ujumbe kwamba kweli anaweza kutoa kiatu. Na ukiangalia ni Simba ambayo imekuwa ni timu ambayo inaongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi. Ni timu ambayo ikiwa na Chama, ikiwa na Saido, ameongezeka Luis. Hapo jana mchezo ule wa Mtibwa tuliona alitoa ile pasi ambayo Chama anaenda kufunga. Kwa hiyo ina pasi kutoka kila pande, kushoto, kulia. Kwa nini Baleke asifunge? Na kama anafunga, kwa nini asiwe mfungaji bora?
Haya, Jean Baleke anaingia kambani, lakini pia Moses Phiri anaingia kambani rasmi. Simba wanaokota alama tatu, lakini wakiwa na furaha ya Jean Baleke kuingia kambani pamoja na Moses Phiri ambaye amekuwa gumzo kwelikweli kwa mashabiki wa Simba kuingia kambani. Jina langu ni Kenedy Moses, niko na wachambuzi wa masuala ya kabumbu, niko na Charles Abel, lakini pia Leonard Msikula pamoja na Michael Fideli. Twende break, tutarejea, usiondoke. Yes, shukrani sana kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi. Karibu sana. Hii ni Azam Sports 1 HD, kipindi hewani ni dakika 90, kipindi pekee ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kujua michezo yote mikubwa ya ligi kuu ya NBC iliyopigwa wiki iliyotoka kumalizika na michezo mingine yote ya kabumbu ambayo imekujia kupitia kisimuzi cha Azam. Tumetoka kutazama ligi kuu ya NBC na michezo yake mikubwa ambayo imepigwa wiki iliyotoka kumalizika na kuwa mjadala mkubwa. Tulikuwa tunazungumza jambo hapa kabla tujakwenda mapumziko, baada ya kwenda mapumziko fair, kwamba magoli ambayo wamefunga Simba karibu mawili yanafanana. Chama anauluka mpira anauacha, anakuja kufunga mtu mwingine. Ile inaanzia mazoezini ile, sio Charles?
Yes, of course. Haitokei kwa bahati mbaya. Ya game na Mtibwa, mpira unatokea kulia, Chama kama anakwenda kuiba nafasi ambayo iko wazi, mabeki concentration yao inahama. Anakuja Baleke anaunganisha kwenye box, then na imekuja kujirudia tena katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji jana.
Ya Dodoma.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviji from nowhere.
Yaani vitu ambavyo vinafanyiwa kazi kwenye mazoezi, viwanja vya mazoezi. Na hata madefender pia kama hawafanyii kazi aina hiyo ya uzuiaji inaleta shida kidogo.
Haya, tukue pipa, tupande mwewe, twende kimataifa, au sio?
Naam.
Yes, bana, CAF huko kuna shughuli kweli kweli na Azam Complex wiki hii iliyotoka kumalizika kulikuwa kuna shughuli ya michezo mingi kweli kweli, lakini Singida Big Stars walianza shughuli vyema kweli kweli kunako mbio za kombe la shirikisho barani Afrika wakifanikiwa kupata ushindi wa magoli 4-1 dhidi ya majirani JKU kutoka pale Zanzibar. Najaribu kuiangalia Singida Fountain na namna ambavyo waliweza kuingia kambani mara 4, lakini pia upinzani ambao waliupata kutoka kwa JKU. Kwanza tuanze kwa kuizungumza taste ambayo Singida waliipata kutoka kwa JKU, lakini pengine ulitazamia ama ulidhani pengine kwamba JKU watafungwa, na kama watafungwa ulidhani pengine zinaweza kuwa goli 4. Msikula.
Why not? Unajua msimu huu naweza nikafikiri, naweza nikasema miongoni mwa mambo ambayo ameyafanya Singida Big Stars kwenye eneo la usajili ni kulenga katika mashindano ya kimataifa. Ukiangalia uzito ambao wapo nao katika maeneo yote ya uwanja, kuanzia kwenye eneo la ulinzi ambao wamemuongeza Joash Onyango ambaye ana experience ya mashindano ya CAF. Wakaenda pia kumuongeza kwenye eneo la kiungo Maruf Chekei, kina Chuku, kina Abuya. Unaona ni nyota ambao hapana shaka klasi yao ni kubwa mno. Pengine labda tusubiri performance yao kwa msimu huu, lakini ukiitazama Singida ule uzani ambao wapo nao ulikuwa ni tofauti kabisa na JKU. Ukiitazama Singida ambayo ilienda kuipa tough game Simba Sport Club kwenye mchezo wa nusu finali, unakuja kuangalia JKU unasema kwamba huu ni nyundo kubwa ambayo inakuja kumshikia mendo. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo kabla ya mchezo kwenye makaratasi ulikuwa unaishuhudia Singida ambayo inaonekana kuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuwin mchezo. Hata mechi ilivyoanza uliona Singida waliweza kumiliki mpira vizuri kabisa, walikuwa wanatoka nyuma vizuri, wanasogea kwenye eneo la kiungo, wana create nafasi. Maruf Chekei magoli mawili ambayo ameweza kuyafunga, licha kwamba ni ya penalty, lakini ukiangalia katika mchezo ile contribution kwa maana majukumu yake kwenye maeneo ya kiungo, maana create nafasi, ku drive mchezo, alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Lakini pia ukitazama pia kwenye eneo la bench kwa maana ya Van Prime, amekuwa na miongoni mwa makocha ambao binafsi waga na wasifu sana kwenye maeneo ya game management. Ni miongoni mwa makocha ambao wanakuwa na uwezo mzuri wa kusoma mchezo pamoja na kubadilika katika mfumo ambao pengine mpinzani amekuja katika kwa dominate. Kwa hivyo JKU walikuwa na kazi kubwa sana kufanya dhidi ya Singida ambao wana uchu na hii nafasi kwao ya kwenda kufanya vizuri zaidi. Nafikiri mpaka sasa nafikiri game itakuwa is over. Mimi sioni kama kuna kupindua meza yoyote kwa mfano JKU kupindua meza kutokana na aina ya mchezo ambao wanacheza, na sioni kama kutakuwa na mabadiliko sana.
Uwezekano wa JKU kupindua meza.
Ikaja pia goli ambalo amelifunga la mkwaju wa penalti ilikuwa ni kutokana na makosa ya beki kwa maana ya Joshua Onyango ambaye alitaka kupunguza wa kwanza, wa pili na watatu, mwisho wa siku akafanya mistake, watu wakachukua mali wakaenda kusababisha penalti. Kwa hivyo bado sijaona ile collective mistake ambayo alifanya Singida kwenye maeneo ya ulinzi, lakini niliona jitihada kubwa kwenye maeneo ya ushambuliaji zaidi. Yeah.
Mwandamizi Charles Abel, najaribu kuangalia safu ya ushambuliaji ya Singida Fountain kwenye, ukiachana na mikwaju miwili ile ya penalty ambayo amefunga Maruf Chekei, lakini kwenye open play na namna ambavyo walifanikiwa kuingia kambani mara mbili hizo zingine za kwenye game, unaiassess vipi safu ya ushambuliaji ya Singida, hasa si kwa timu kama timu ama dhidi ya JKU, lakini kwa quality za watakazo kwenda kukutana nazo huko, kama pengine itakuwa hivyo ambavyo amezungumza leo na Msikula kwamba itakuwa ngumu kwa JKU kupindua meza huko mbeleni?
Kwangu kwanza, apart from matokeo, kwanza na wasifu namna gani Singida ambavyo imekuwa inatengeneza nafasi. Unajua timu inapotengeneza nafasi inajua katika nafasi nzuri ya kufunga, kwa sababu mwisho wa siku hakuna kazi ngumu kwenye timu kama kutengeneza nafasi. Kwa hiyo Singida nimewaona katika michezo, Singida hii mpya ambayo imefanya usajili wa nyota wapya, imeongeza kwenye kikosi, ni timu ambayo imekuwa inajitahidi kutengeneza nafasi. Sasa unapokwenda kwenye mashindano ya kimataifa, kitu ambacho kikubwa kinabakia ni unatumia vipi hizo nafasi ambazo unazifanya. Lakini kingine ambacho Singida hii imenimpress ni namna gani ambavyo imekuwa ina kiwango cha ukomavu wa akili kwa wachezaji wake. Unajua kuna tendency ya timu za namna hiyo, unakutana na timu kama JKU ambazo unaona klasi yako ni kubwa kuliko wao. Kuna trend fulani kama kuwa na kujiamini kupitiliza kwamba this guy tunaweza tukapata matokeo mazuri dhidi yao. Sasa ukiangalia Singida katika mchezo walionyesha njaa. Wanapata mabao lakini bado unaona kabisa watu ambao wanapata njaa. Hii ni character ambayo inahitajika kwenye mashindano ya kimataifa kwa sababu
Unautafuta.
Hakuna, haya ni mashindano ambayo yako very trick, yamekaa kimtego kwamba nafasi moja ya bao ambayo unaweza unaikosa iwe kizembe au kwa bahati mbaya, maana yake inaweza kaja kukugharimu baadaye. Kwa hiyo nadhani kiwango cha ukomavu, namna ambavyo wanatengeneza nafasi, naona Singida safu yake ya ushambuliaji hadi sasa hivi haina deni, na hata kwenye mashindano inaweza ikafanya kitu. Wasiwasi wangu ni kwa namna gani ambavyo wataingia wakiwa na, yani safu yao ya ulinzi inajipanga vipi katika hatua inayofuata. Kwangu mimi naungana moja kwa moja na Leonard. Sioni kwa namna gani JKU anakwenda kupindua meza dhidi ya Singida Big Stars, kwa sababu kwanza Singida wana timu ambayo ina experience na mashindano, wana kocha ambao wana uzoefu na mashindano, lakini hata ubora ambao unaonyeshwa ndani ya uwanja ni timu ambayo hairiziki inapokuwepo ndani ya uwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifanya niamini kwamba jamaa wanaweza wakafanya kitu kwenye mashindano haya msimu huu.
Michael, najaribu kuangalia pia mchezo mwingine mkubwa ulikuwa ni kati ya KMKM ambao wao walikuwa mzigoni dhidi ya St George, na kwa nini nimeona tuiangalie hii tuunganishe pia kwenye mchezo huu. KMKM wanapasuka wakiwa nyumbani kwa kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya St George. Ni kama timu kutoka Zanzibar kuna kitu kinakosekana. Ni nini au shida iko wapi?
Nafikiri kwanza ni ushindani. Ushindani ambao wanaupata kwenye PBZ kwa maana ya ligi kuu ya Zanzibar bado si ushindani mkubwa sana ukilinganisha pengine na ushindani ambao tuko nao sisi huku kwenye NBC Premier League ama ligi nyingine nyingi. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mdogo sana kwao, lakini pia aina yao ya football wanaenjoy sana kuwa na mpira mguuni, lakini pia matokeo ni kitu kinakuwa kama ni kitu cha pili. Wageni wamefanikiwa kuweza kupata mabao mawili clear kabisa wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania. Maana yake KMKM ana jukumu la kwenda kupindua meza, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu zaidi kwao kutokana na ubora wa St George ambao ni si tu kwamba ni timu ambayo ina uzoefu na michuano ya kimataifa, kwa maana kwa Ethiopia ndo timu ambayo imekuwa ikishiriki mara nyingi kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo wana hiyo experience kubwa, lakini pia quality ya wachezaji wao ulikuwa unaona kabisa KMKM kuna wakati ni kana kwamba sio kana kwamba kulikuwa na wachezaji wengi ambao umri wao ulikuwa mdogo, maturity yao pia ilikuwa ndogo. Sijui ni kitu gani wakitengeneza, pengine ni for future ama wameamua kuweza kuingia kwenye soko la uzalishaji na kuexport wachezaji, lakini
Kwani Michael, kuna kitu nakiona pengine labda Chazo unaweza ukapush pia hapo kidogo. Ukijaribu kuangalia tunapozungumzia uwekezaji kwenye timu na timu kama hizi zinapokuja kushiriki kimataifa, miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanatoa pia mchango mkubwa kwa hicho ambacho amekizungumza vyema sana Michael kwamba ushindani wa kule pengine wanakosa ile taste ya mara kwa mara ya mashindano makubwa kama haya. Kuwa na mwalimu ambaye ni mzoefu kama huyo ambaye wale naye sasa haiongezi chochote kama hauna rasilimali watu kama ambavyo anazungumza Michael.
Unajua kuna factor nyingi sana zinaweza kutengeneza timu bora na hizi lazima zikutane pamoja. Unaweza ukawa na mwalimu mzuri lakini anawafundisha akina nani, hiyo moja. Kila mchezaji ana upeo wake, ana upeo wa kucatch kile ambacho anapewa na mwalimu. Kwa hiyo unaweza kuwa ni mwalimu mzuri lakini wachezaji ambao unawafundisha ni wanahitaji muda mrefu sana kushika kile ambacho unawaelekeza au kuwatengeneza. Lakini ukiongeza changamoto nyingine kama ambavyo wanasema kwamba ushindani level, unajua ukiangalia mabao ambayo KMKM wamepotea, wamefungwa katika mchezo huu ni mabao ambayo yanaonekana kabisa ni kama yani ni timu ambayo inaonekana haikutani na changamoto za namna hii katika ligi ya Zanzibar. Unajua uzuri wa mashindano haya ya kimataifa ya Club Africa yana expose kile ambacho unakikosa. Yaani kama ukutana na washambuliaji tishio kwenye ligi yako au labda ukutana na walinzi tishio kwenye ligi yako, maana yake ukifika katika stage kadri unavyopanda hatua unafundishwa kitu, yani unaonyeshwa kitu.
Unakutana nao.
Sasa ukitazama kwa mfano hata aina mabao ambayo KMKM wamefungwa ndio ni mabao ambayo kwa asilimia kubwa weakness yanaonyesha kabisa kwamba kukutana na changamoto kama hizi. Hata katika ligi yetu ya bara kwa mfano Kenya tumekuwa tukilalamika sana set piece, mipira iliyotengwa ya kufa.
Set pieces, yeah.
Tazama mtu anaruka kona ambayo inapigwa, mtu anaruka free,
Na mlinda mlango anatoka wakati hana uhakika wa kuukuta huo mpira.
mpira umepigwa ndani ya sita. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo pengine katika ligi ya Zanzibar akutani nazo, na hata kwa mfano tunasema labda wachezaji wa kigeni wamekuwa wakiongeza chachu katika kuwatengeneza wachezaji Kuongeza chachu kwa wachezaji wazawa. Lakini je, hao wachezaji wa kigeni ambao wanakwenda katika ligi ya Zanzibar ni wachezaji wa daraja lipi au wa ubora upi? Mara nyingi wanakuwa ni wachezaji ambao pengine ndio wanakwenda kuanza kujitafuta kimpira hata katika nchi zao. Kwa hiyo hawana hicho kitu ambacho kinaweza kikazidi kuimarisha ukubwa wa ligi.
Pengine sasa ukijaribu kuwatazama ukiachana na JKU ambao wao wamekubali kichapo cha goli 4, Msikula yeye amesema safari yao habari yao imeishia hapo, uongo. Ukijaribu kuangalia kwa KMKM Msikula, wanaweza wakafanya chochote kwa namna ambavyo uliwaona, japo kwa namna ambavyo niliangalia, of course makosa ni mengi kama alivyozungumza Charles.
Unajua kuna muda lazima tuangalie jinsi gani ambavyo kwa maana ya attendance ya timu za Zanzibar kwenye mashindano haya hatua ya awali ndio imekuwa mara nyingi kuhamia kwenye hatua ya awali. Hata kuvuka kwenye second round imekuwa shida kubwa sana. Na hiyo inakupa picha ni jinsi gani ambavyo wamekuwa wakistruggle kuvuka hata hii hatua ya awali. Pengine inaweza ikawa ni kutokana na sababu nyingi ambazo wenzangu wamezielezesha hapa, lakini unajaribu kuangalia nafasi ambazo wachezaji ambao wanatumika kwenye mashindano, unaona kabisa kwamba ni watu ambao kwanza level yao ya maturity yao bado ni ndogo sana, kwa maana kwamba unajua kuna muda, nataka niseme kitu kimoja, Yanga iliyochukua muda kupata nyota ambao wana experience asilimia zaidi ya 70 ya mashindano ya kimataifa ya CAF. Ndio maana unaona wakafika hatua ya finali. Lakini angalia nyota ambao wanatumika katika hizi klabu mbalimbali za Zanzibar ambao wanaenda kuchukua kazi kubwa ya kuzifikisha hizi timu katika maeneo tofauti. Unaona kabisa kwamba ni nyota ambao sio ambao wana hiyo experience, lakini pia hata maturity yao ni bado ni ndogo, ni kama wanakuwa hivi. Kwa hivyo ni kazi kubwa ambayo wapo nao soka la Zanzibar wanatakiwa walifanyie kazi kweli kweli, lakini pia ukizingatia na hiyo competition, kwa maana ushindani ambao wapo nao kule unakuwa sio mkubwa sana. Yeah.
Haya, mjadala ni mkubwa kweli kweli, na timu zote kutoka Zanzibar kwa maana ya JKU pamoja na KMKM hawajaanza vyema kwenye mzunguko wa mkondo wa kwanza ama michezo ya mkondo wa kwanza. Tusubiri tuweze kuona michezo ya mkondo wa pili itakuwaje. Wa kwanza JKU wana kibarua dhidi ya Singida Big Stars, wakati huo pia KMKM wao wana kibarua dhidi ya St George, na mchezo wa nyumbani wamekwisha cheza. Mchezo unaofuata ni mchezo ambao watacheza ugenini. Swali ni je, wataweza kupindua meza au la? Tuendelee kusubiri. Wakati huo tuzitazame timu zingine, na sasa tuwatazame Azam FC ambao ni moja kati ya wawakilishi wanaowakilisha Tanzania kombe la shirikisho barani Afrika, ambao wao walimenyana na Bahir Dar kutoka kule Ethiopia, na mchezo ambao walianza kucheza wa mkondo wa kwanza ugenini walipasuka magoli 2-1, lakini mjadala mkubwa ulikuwa kwanza ni makosa ambayo yanafanywa na mlinda mlango wa Azam FC na kuwa faida kwa Bahir Dar kupata ushindi ama kupata bao la kuongoza kwenye kipindi hicho. Najiuliza alikuwa anataka kufanya nini? Of course alikuwa ni kama alikuwa na wasiwasi kwa sehemu ambayo alikuwepo kwa maana ya mstari, lakini kwa michuano kama sijui, pengine labda wenzangu mliona. We Msikula, unadhani pengine alikuwa anataka kuachieve nini Idris?
Anataka kuachieve nini? Kwanza position ambayo alikuwepo, of course alikuwa ameenda kujaribu kuanticipate, lakini first touch yake nafikiri haikuwa bora zaidi. Aliweza kuanticipate vizuri, kwa maana alisoma move vizuri kwamba mpira unaweza ukapigwa kwenye ile njia, alitokea vizuri. Lakini cha kwanza alichokifanya hakikuwa sahihi, pengine angefika na kuonyesha zaidi kuliko kwenda kuutuliza jinsi ambavyo aliweza kutuliza. Yes, hii ni pasi ambayo kwa golikipa ambaye ana akili timamu angeweza kutokea na kusweep ule mpira, lakini yeye alikuwa
Kwa sababu eneo ambalo alikuwepo alikuwa hawezi kudaka.
Yeah, na maana nimesema angefika, yani kwanza inabidi umsifie kwa kuanticipate, kwa maana kutambua kwamba ile pasi inaweza ikapigwa kwenye ile maeneo na kuweza kutokea kwa ufasaha. Lakini aliwaza nini kutaka kutuliza tena ule mpira baada ya kusweep, yani kwa maana kuondoa kwenye ile eneo. Yes, of course ni
Charles Mo, unasikitika nini?
Yeah, ndio yale yale ya ngao jamii ambayo bwana mdogo alikuwa nafanya Foba.
Charles, una jambo la kuzungumza?
Kipa kaifungisha Azam.
Kipa kaifungisha Azam.
Yeah, yani hakuna namna yote ambayo unaweza kumuelezea. Kwa sababu kulikuwa na possibility yule mpira kama angekuwa hiyo anticipation yake. Kama angefanya delay kidogo, maana yake alikuwa anaweza kucheza na mikono ule mpira kuudaka. Lakini hata hiyo ambayo alikuwa ametaka kuifanya, alikuwa na uwezo wa kupiga kwa mguu au kuhamisha, kwa sababu your role is goalkeeping, sio ball catching. Yaani wewe jukumu lako ni kulinda lango lako, sio kudaka mpira.
Mpaka ukamate mpira.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo ule mpira alikuwa na uwezo hata kuutuliza au yani kuupiga, yani kuhamisha.
Hapa anafika anaondoa kabisa yani mpira.
Sio, unanielewa? Yani hakuwa na logic, na unageuziaje mpira katika upande ambao striker anakuja anajia.
Na hilo ni tatizo kubwa sana. Yaani mpira umekuja kama hivi, unasikia?
Tazama uelekeo wa mshambuliaji na tazama yeye ule mpira alipoutenga. Yaani it's like kama kamtengea mshambuliaji upande wake.
Angetoka nao huku pengine ingekuwa na logic zaidi.
Mimi pengine ningemuelewa baada ya ule mpira kumtoka. Ilikuwa unaona kabisa unalishinda. Mtengenezee gadi huyu mshambuliaji upande wake. Maana yake ukimweka mgongoni anaweza akikugusa foul una faida kwako wewe. Ama cheza mpira utoke, lakini
Na mimi naona vitu viwili pale. Yule mshambuliaji apewe maua yake kwa mantiki ya kwamba kwa haraka haraka ungeweza kufikiri kwamba ule mpira tayari ushamfikia mlinda mlango na alikuwa na uwanda mkubwa wa kuweza kucheza ule mpira, lakini kilichotokea ni kwamba akaendelea kuweka pressure kwa maana ya kupress kwa nguvu, kwa kasi, kitu ambacho kilimfanya mlinda mlango Idrisu apoteze ile comfortability, hali ya kujiamini. Mpira umekuja umegonga kwenye kifua, alafu ni kana kwamba alikuwa anashangaa baada,
Ule mpira hujamgonga, ule mpira ametaka kuutuliza.
lakini ukaja kifuani.
Control iligoma. Control iligoma.
Yaani yule mpira sio kama umemgonga, akataka control.
Alikuwa anataka kucontrol mpira ukaja kifuani. Sasa ilivyokuja kifuani anafanya nini? Kwa hiyo pale kama alivyosema Charles, kulikuwa na hizo option mbili, kwa sababu ukiangalia alikuwa ni kama hatua moja tu kutoka kwenye mstari, si unaona? Maana yake angeweza kudelay kidogo akaushika ama kuweza kumove.
sikuwepo uwanjani wala sikuwa karibu ndani ya ile pitch. Lakini mtazame defender wa Azam anaonekana kama goalkeeper alimwambia yangu, fuatilia hiyo movement, ngoja irudiwe mpira. Defender alikuwa na uwezo kabisa wa kumove na ule mshambuliaji. Mtazame defender, mtazame defender, unaona anapunguza mwendo defender.
Kweli.
Maana yake goalkeeper
Kama yangu.
Goalkeeper alimwambia
Ndio hicho umefika kwenye na asilimia
ameshamhakikishia kwamba mpira anafanya nini na ucheza.
Haya.
100 uko tayari upo kwenye
Bana, mwisho wa siku shughuli inabaki kwao Azam FC kupindua meza kwenye mchezo wa mkondo wa pili, lakini mjadala mwingine mkubwa pia ambao bila shaka ni muhimu kuujadili, Idris Ilunga Mbombo anaingia kama substitute na touch yake ya kwanza anafunga.
anafunga.
Utajiuliza ana sababu zipi kocha kumkuwa ameendelea kumweka nje na amekupa sababu ya kuendelea kumtumia, kwa maana ameingia tu first touch yake imeenda kuzaa goli, lakini sio goli ambalo tu la kubabatiza, kwa maana mpira umemkuta amefunga.
Bao.
Ni move ambao unaona amefanya movement zote za amepambania, kwa maana amefanya movement zote za striker, mpira unapigwa mrefu, unaona anapita katikati ya mabeki wawili, anaenda kwenye space, anaenda na score.
Ameipambania na amefungia weak foot.
Hiyo ni quality ambayo ipo kwa forward, kwa maana kwamba ufundishi na mwalimu kufunga kwa style vile, ama ufundishi na mwalimu kuingia kwenye space kwa design ile. Kwa hivyo hiyo ni quality ambayo yupo nayo Ilunga Mbombo ambaye msimu wa pili uliopita alikuwa ndo top scorer wa Azam FC. Kwa hiyo mimi naamini bado ana jambo kubwa sana kufanya kwenye kikosi. Pengine mwalimu abidi angalie kwa jicho la tatu namna ya kumtumia kuliko kuendelea kumweka nje. Na nikupe faida moja.
Hapo hapo.
Tofauti ya yeye na Prince Dube ni kwamba Dube atabani kushambulia yeye kutokea maeneo ya pembeni. Akana magoli mengi ya Dube, anataka shambulia kutokea maeneo mengi ya pembeni. Lakini huyu mara nyingi anaenda pale pale kwa mabeki wawili wale wa katikati, na anataka acheze nao pale pale, kwa maana ukikoma tu kidogo ama ukichelewa tu kidogo anakuwa wa kwanza na anakufunga. Kwa hivyo hiyo ni miongoni mwa ubora ama faida kubwa ya Mbombo.
Anakuadhibu. Kwa
Yes.
hivyo Charles Abel, Idris Ilunga Mbombo hajafanya hivyo kwa mara ya kwanza. Akitoka bench anakwenda kubadilisha matokeo ama ubao unasoma kwa namna ya tofauti. Ni wasaa ama wakati sahihi sasa kwa mwalimu kuanza kumwamini na pengine kumfanya kuwa chaguo la kwanza, kwa sababu kibarua ambacho wanacho Azam FC na hii pengine hata wao inakaa ina click kwenye vichwa vyao, kwa sababu hawajaondoka wachezaji wengi sana Azam FC. Wengi walikuwepo msimu uliopita. Kama utakumbuka kilichowakuta msimu uliopita ugenini, walikutana na shughuli nzito kidogo. Walikuja wanataka wamalize Azam Complex pale na mchezo ambao walikuwa wameubeba ni wa kwao kabisa, lakini walitibuliwa na kutolewa nje ya mchezo, kwanza na mwamuzi, lakini pia na mpango ambao walikuja nao. Nadhani walikuwa ni Tripoli wale bila shaka kutoka Libya.
Al-Qada
Al Akhdar kutoka Libya, sio?
Alada.
ya Libya.
Yes, kutoka Libya. Walitibua mipango na mwisho wa siku ngoma ikaisha. Kwa uwezekano wa kupindua meza upo, lakini bila shaka kuna namna maswala yanatakiwa kujiuliza na mwalimu kuhusiana kumtumia Idris Ilunga Mbombo, sio?
Kwanza mwalimu yeye ana sababu zake kwa nini amtumii Idrisa Mbombo. Lakini nikija kwa mtazamo wangu mimi, hakunaga mfumo unaomhusu namba 9. Yaani mtu anayefunga. Yaani ufanye mfumo wote duniani unaojua wewe. Mimi kwangu mimi mtu ambaye anafunga ananipa namba. Sioni logic ya kumweka nje kwa staili yoyote. Yaani kusema sijui huyu mimi nataka striker sijui anifanya, kwa sababu end of the day mshambuliaji anapimwa kwa Kwa mabao, yani mshambuliaji
Magoli.
Magoli ndani ya kamba.
wa kati anapimwa kwa mabao. Idrisa Mbombo amesha prove, tulimuona katika msimu uliopita, katika hiyo mashindano haya, tumemuona katika ligi. Mwalimu ndio maana nasema mwisho wa siku mwalimu yeye ana chaguo lake. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, striker ambaye anakupa namba na mabao anakufungia, hakuna logic, yani ni ngumu sana ujue kujustify kwa nini namweka nje. Alafu sasa bahati nzuri au mbaya, huyu ambaye unampanga pengine akupe hicho ambacho, lakini kama naye hatoi, I don't think, yani sioni sababu kwa nini huyu mtu asitumike. So kwa mtazamo wangu mimi,
Pengine kinachomvuruga mwalimu naye Prince Dube akiwekwa baadhi ya mechi, utakumbuka ngao ya jamii kuna wakati naye anatupia.
mpira hauna baadhi, yani neno baadhi ya, sio unanielewa eh?
Lakini unaona Chachaza, unaona alikuja akaja akawa na 4-4-2 kwa maana kumuingiza Mbombo wakawa na wawili na Prince Dube.
Sio unanielewa? Yes, of course,
Sasa unaona kwenye ile eneo lile eneo ambalo mimi nakufunga Mbombo, ni mara chache sana kumuona Prince Dube kwenye ile maeneo akiwa kama center target man kwenye ile maeneo mara chache sana. Lakini Mbombo ndio kwa faida ambayo kuipata imeenda kumuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo yeye amekuwa na uchu wa kutamani kuwa kwenye ile maeneo zaidi ya hatari.
Yani mpira upimi kwa baadhi ya, yani kusema kwa neno baadhi.
Amesema
Yani huyu anafungaga kwenye baadhi ya mechi. Ndio yale yale striker mpambanaji. Striker apimwi kwa kupambana, sio ngumi hizo.
Striker atupe magoli.
Kama mtu anakufungia haina neno, sio huyu anafungaga kwenye baadhi ya mechi, hapana. Haya, asipofunga kwenye hiyo mechi,
Haya, wengine unasikia bana striker anagongana huyo bana.
kwa maana kwamba
Anapambana.
striker mpambanaji. Hapa tupigane ngumi.
anatengeneza nafasi za wengine kufunga.
Huyu Mbombo basi anavyo hivyo vyote, kwa mantiki ya kwamba
Bana utasikia
Anafunga, sio
ana energy ile ya kwenda kugongana, ana kasi, lakini pia ana shabaha. Kwa hiyo
Wengine wanakuambia ana movement yule, unaona movement zake.
ana shabaha, ana kasi, ana energy ya kwenda kudisturb wale mabeki wawili wa kati.
Amekuwa na consistency nzuri ya magoli. Msimu uliopita alikuwa na alifika magoli ambayo alifikia msimu uliopita kama magoli zaidi ya 8 hivi 9 alifika. Lakini pia msimu uliopita nyuma yake ndio alikuwa top scorer wa Azam FC. Kwa hivyo ni forward ambaye habahatishi, anaonyesha kwamba ana mwendelezo mzuri wa kuweka mpira ndani ya kamba.
Ana consistency, yes.
Na hichi kinaweza kuwa kikampa wake up call Yusuf Dabo kuona jinsi gani ambavyo anaweza akamtumia. Kama akiamua kutumia 442 ina maana kuna winga
Idris Ilunga Mbombo.
Na Azam ina watu wa kuchezesha, kuna Faisal, kuna Jibril Sila, kuna kina Abdul Sop.
bidi amuue.
Kama una watu wa kuchezesha, lazima unahitaji kuwa na striker anakufungia sasa.
Haya, mchezo mwingine mkubwa ambao ulikuwa mjadala wa kimataifa, unaweza kusema hivyo, mchezo mkubwa weekend iliyotoka kumalizika Azam Complex Chamazi, kulikuwa ni kama kuna sherehe. Wananchi Yanga walikuwa mzigoni na walikuwa mzigoni dhidi ya Asas FC kutoka kule Djibouti, wakafanikiwa kumtundika mtu ama Djibouti kunaamini Asas kutoka Djibouti wakipasuka magoli 2-0. Yanga mbali na ushindi wa magoli mawili ni dhahiri na huwezi kukataa, gemu waliiteka kwa kiasi kikubwa, sio nyuma, sio katikati kwenye viungo, sio mbele. Michael Fidelis ni timu waliokutana nayo kwa maana ya class, ubora ambao Yanga ametoka nao msimu uliopita na kuingia nao msimu huu kwa maana ya uzoefu na kuijua vyema michuano hii, ama nini hasa, au kujiamini au uwezo pia wachezaji mmoja mmoja.
Nafikiri ni ubora wa wachezaji wa Yanga ama kikosi cha Yanga kutokana na maingizo ambayo yameingia msimu huu ambayo yamekwenda kuboresha kwa kiwango kikubwa kwenye baadhi ya maeneo. Mathalan eneo la fullback wa kulia Yao Kouassi amekuwa kwenye performance kubwa sana, lakini pia kuna maeneo ambayo unaiona kabisa ni Yanga ambayo imeendelea kwenye utulivu wake ule ule wa siku zote. Eneo la ulinzi, mabeki wa kati, goalkeeper wameendelea kufanya vizuri. Eneo la katikati kina muda wameendelea kuwa wanaonyesha ubora mkubwa. Performance hii ambayo wameonyesha hapa, chukua nenda ukachukue na performance ya fainali ya Ngao ya Jamii, ndio taamini kwamba hawajabahatisha ama kwamba mpinzani alikuwa dhaifu. Mpinzani amekuja kama mpinzani, lakini Yanga wamestay pale pale kwenye ubora wao kutokana na quality ya wachezaji. Aziz Ki anaamua tena mechi kwa mara nyingine, moja ya viungo washambuliaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga mashuti especially nje ya 18 mita 25 na kuingia ndani ya 18. Amekuwa na ubora mkubwa sana kwenye kufanya hivyo.
Unajua hawa jamaa kutoka kule Djibouti si timu ndogo. Yaani kuna namna ambavyo mtu unaweza ukawa rate kwamba pengine namna ambavyo Yanga walidominate mchezo, pengine walikutana na timu nyepesi.
Walidominate, yeah.
Hawa jamaa si timu ndogo na wamechukua ubingwa mbele ya timu ambayo Ina watu wazito kweli kweli, na ukijaribu kuangalia pia wamejaza Warundi kibao, sijajua ni kwa nini kuna Warundi wengi sana kwenye hasa kwenye safu yao ya ushambuliaji.
Na wamekimbilia kule. Yeah.
Kuna namna Yanga inaweza ikawa imekuja kitofauti sana msimu huu Msikula kwenye michuano ya kimataifa, sio?
Ya, wanajua wana jukumu zito la kuweza kufikia malengo yao, hasa kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nakumbuka ndio ilikuwa lengo lao mama msimu uliopita kabla hajafika hatua fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hivyo wanajua wana mtihani kiasi gani, lakini ukizingatia maeneo ambayo wameenda kuyaongezea nguvu ya msimu huu hakuna kule.
Na msimu huu pia ukipasuka huko hakuna kwenda kule.
Kwa hivyo unajua ni miongoni mwa timu ambazo msimu huu lazima kwanza ziwe ni kubwa. Unajua ukiweza kuisema kwamba wamekutana na timu dhaifu, yaani ukisema hivyo ina maana kwamba unaamini kwamba Yanga ni timu ambayo sasa hivi iko very strong.
Iko kwenye klasi nzuri.
Yaani iko kwenye class nzuri. Na kwenye swala la mipango ya CAF wanavyopanga michezo yao, wanasema kwamba tunacheza kwenye low rank team pamoja na high rank team. Cheza Bado anatambua hilo. Wanavyopanga CAF hawapangi tu formula, wanapanga timu ambazo ni low rank team. Na sasa hivi ukifuatilia klasi ya Yanga nafasi 14 kwenye bara la Afrika, unatazama kwamba ni miongoni mwa sasa hivi mwa timu kubwa ambazo hapana shaka lazima zifanye vizuri. Kwa hivyo mimi binafsi naweza nikasema ni miongoni mwa kikosi ambacho kimeenda kuongezewa watu ambao ni sahihi, kwa mfano kina Max Nzengeli, goli ambalo limetengenezwa na watu wawili kwa maana Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki, wachana na mpigaji wa pasi Lomalisa, lakini ni move ambayo imeonekana sio ya kubahatisha. Kwa hivyo ni Yanga ambayo naona msimu huu itaendelea kuwa bora na itaendelea kuwa imara. Nafikiri itakuwa nafasi yao pia sasa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, na nafikiri watakuwa na performance nzuri zaidi wakiendeleza na moto huu ambao walikuwa nao. Yeah.
Chazabel. Stephane Aziz Ki, msimu uliopita kulikuwa kuna maneno mengi sana kumhusu. Wengi wakiamini kwamba pengine kuna kitu kinapungua kwake, lakini kama kwa mfuatiliaji mzuri kuanzia kwenye Yanga Day, ngao ya jamii, ligi imeanza sasa, lakini kwa japokuwa huko hatujamuona sana, tumekuja kumshuhudia kwenye michezo hii ya kimataifa. Ni kama amezidi kuwa mtamu hivi. Natazama sahihi au jicho langu linaona sawa? Ni kama kuna kitu kimeongezeka kwake.
Basing kwa kutazama kile ambacho amekifanya kwenye michezo hiyo uliyoitaja ya msimu huu, Azizi ameimarika na hata ile hali ya kujiamini imeonekana kurudi. Unajua changamoto kubwa ya Azizi ni kwa namna gani ambavyo anakiendeleza hichi. Unajua naogopa au nachelea kusema kwamba amebadilika msimu huu kwa sababu kuna mechi nyingi zipo mbele, na last season wakati anaingia, kama una kumbukumbu, kuna kipindi alikuwa na moto hivi hivi, baadaye akakata. Kwa hiyo historia ya msimu uliopita inanifanya niogope kumaliza moja kwa moja kwamba yani kujimaliza kwamba Azizi atakuwa na msimu bora zaidi, lakini kwa hiki alichokifanya kwenye mechi hizi ambazo ameshacheza hadi sasa hivi anaonekana ameimarika na hata ile hali ya kujiamini imerudi na imeongezeka zaidi.
Kujimaliza. Imekuwa moto.
Lakini nini anakifanya mbele, mimi nadhani sasa ni jukumu la kwake yeye mwenyewe kutupa ile consistency ambayo msimu uliopita ilikosekana.
Kwa ufupi, upande wa Yao Kouassi, ndugu yetu Kibwana Shomari ana shughuli ya kufanya, sio?
Dickson Job pia usisahau.
Dickson Job pia ana shughuli ya kufanya.
Yule Kwasi kaja kufuata hela Tanzania.
Una maana gani?
Yani performance ya jamaa yani ni mchezaji ambaye kikweli anavutia kumtazama. Kwanza ile hard working yake, umeona namna ambavyo anacheza, ile technical ability yake, yani ubora wa kiufundi ambao anao, kasi, nguvu, ile nishati anayo, kuna muda anakwenda kushambulia, anakwenda kupokonya. Ni mchezaji wa
Bana, shukrani sana Charles Abel anakamilisha hivyo. Mwandamizi, tuko vizuri leo, shule yetu ishie hapa, au sio?
Hamna shida.
Haya, nilikuwa pia na Michael Fidelis pamoja na Msikula Leonard. Jina langu ni Kenedy Moses. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, producer wangu wa leo ananongwa huyo, ameniambia nisipomtaja shughuli ninayo.
Kinawaka.
Producer wetu wa leo ni Pasco Everest Kabombe. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tukushukuru wewe ambaye ulikuwa
Kasharudi Tanga. Producer kasharudi Tanga.
Producer. Kashauta ananongwa huyo. Amegoma kubaki Tanga, sio alikutana na nini huko. Bana, tuko vizuri, shukrani sana kwa wote. Muwe na siku njema.